Baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi, this is Maisha Asubuhi, na kama alivyokueleza ni kwamba tutakuwa tunazamia mpango mzima wa Bunge la Maisha. Tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio. Kama alivyokueleza tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa saratani, na ndani ya studio zetu tuko naye Madam Emily Mukomunene. I hope I got that right, eh?
You got it right.
She's, she's a cancer caregiver na bila shaka pia a very good CV ambayo ako nayo, health consultant, cancer caregiver. She's an author. Ameniletea a copy, autographed copy by the way, niko nayo hapa ya Hand Tips About Cancer, na bila shaka pia a TB champion, founder, ambassadors of Universal Healthcare Services. What a CV! Itakuwa tunazungumza naye in a few, but before that, Bunge la Maisha.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama alivyokueleza tuko naye Madam Emily Mukomunene, bila shaka an author, cancer caregiver, ambassador wa Universal Healthcare. Na jana ilikuwa ni siku ya kuadhimisha, tunaangazia World Cancer Day na the types of cancers ambazo ziko, ameweza kuzilist kwenye kitabu chake: lung cancer, breast cancer, cancer of the colon, skin cancer, prostate cancer, mouth cancer, testicles cancer, rectum cancer, thyroid cancer, oral cancer, cancer of the bladder, stomach cancer, cervical cancer, na ziko nyingi tu hapa ameweza kuzilista, lakini before that tumkaribishe Madam Emily. Good morning.
Good morning to you.
Uko salama?
Niko salama salamini.
Happy New Year.
Happy New Year to you.
Ehe.
Yes.
Mwaka umeanzaje kwako?
Vyema vyema.
Yeah, jana ilikuwa tunaadhimisha siku ya saratani duniani.
Ndio.
Nafikiri tutaanzia hapo in terms of statistics, wakati ambapo kansa ilikuja ikagundulika mpaka mahali tuko as a nation right now, unaweza kusema kwamba tumeweza kuwa na knowledge ya kutosha kuhusiana na ugonjwa wa saratani, Madam Emily?
Yes. Knowledge tuko nayo, lakini iko na watu wachache.
Yes. Okay.
Na hii ni kwa sababu knowledge inapatikana kwa mafunzo, kwa masomo na ile kitu tunaita awareness. Yaani hiyo kuangazia na kitu kuzungumziwa kwa muda mrefu na kuelezewa pia maneno ya haki kuhusu jambo fulani ama ugonjwa kama wa saratani. Hiyo ndio inapatia watu hiyo uwezo ya kusema kweli tuko na knowledge yenye tunaweza kutumia kama kinga ama yenye tunaweza kutumia ili itulinde ama ituwezeshe kupata matibabu wakati unafaa kwa njia inayofaa na pia kujua ni lini tunastahili hiyo matibabu, ni kitu gani tunastahili kuachana nacho. Kwa hivyo knowledge yenye iko na watu wachache.
Yeah. Knowledge iko lakini iko na watu wachache.
Iko na watu wachache.
And that's why tuna have these conversations angalau kuweza kuelewesha watu. I have an uncle who has suffered cancer by the way, Madam Emily, and I know vile ambavyo it's ina drain the family.
It is devastating.
It is devastating, I'm telling you. So mbona ukaamua why cancer? Why cancer, Madam Emily?
Kwa hakika si kansa peke yake nayoangazia, kwa sababu umeona hapo mimi I'm ambassador of Universal Healthcare.
Universal Healthcare, yeah.
So nafanyanga awareness na kuandika vitabu za kufunza watu.
Yeah.
Kitabu changu cha kwanza kilikuwa cha kufunza mambo ya tuberculosis.
Yes.
Na kutoka hapo nimeandika kadhaa. Although cancer na tuberculosis ndio vitu nimeishika sana karibu na mimi, kwa sababu tuberculosis ikiwa infectious disease and it's also one of the deadliest disease in the world.
Na TB. Okay.
TB na tena tunaita opportunistic. So ni opportunistic ni kusema tukiwa hata una mtu anako kwa matibabu ya ugonjwa wa saratani, ana uwezekano mkubwa pia wa kupatwa na ugonjwa wa tuberculosis, kwa sababu tuberculosis wakati wowote immunity inaenda chini, inakuwa compromised either na matibabu ya kansa ama ugonjwa wenyewe wa saratani ama ugonjwa hata wa nini HIV, nayo tuberculosis saa hiyo ndio inakuja tena kunyakua mahali mwili iko kinga iko chini.
Ah, okay. Yeah. Imeenda chini, yeah. Yeah. No, okay.
Kwa hivyo ninafundisha in general watu waweze kujikinga ili waepukane na magonjwa yenye tunaita lifestyle diseases.
Okay.
Na hizo lifestyle diseases ni kama saratani.
Yeah.
Na vile umesema saratani, vile umesema uko na mtu wa jamii yako mwenye tayari is suffering or has suffered that disease.
Yes.
Apart from that, tunasema we are all affected one way or the other, because the minute mtu akiwa na mgonjwa, ujue jirani ameathirika, kwa sababu huyo jirani ataona lifestyle yako imebadilika, tena utamuita, "Oh, tunataka nauli ya kwenda hospitali, oh, matibabu inatakikana," na gharama ya matibabu iko juu zaidi.
Very true. Very true. Very true. Yeah, very true.
Kwa hiyo tunasema hata kama tunasema knowledge haiko kwa watu wengi, kama ugonjwa wa saratani, ile kitu watu wanajua, ukipatikana uko na huo ugonjwa, kitu ya kwanza unaingiwa na hofu na shaka, kwa sababu unasema hii ni, wengi wanasema ni death sentence, which of course I dispute, is not a death sentence.
No.
Inakuwa death sentence wakati mtu hawezi kupata matibabu wakati anahitaji, wakati ugonjwa unagunduliwa ukiwa umekolea kwa mwili, ukiwa advanced stages. Sa hiyo ndio unaona mtu anatishika. Tena matibabu, kwa sababu ya gharama ya matibabu, watu wengi hawawezi kuyafikia hiyo matibabu. Of course ukiwezi fikia matibabu hiyo, unakuwa na hofu, na unakuwa tena, unakuwa helpless and hopeless.
Inakuwa challenge, yeah. Very true.
Yes.
Okay. Kuna kitu ambacho umeangazia kwenye kitabu chako hapa, Madam Emily, ya kwamba listen and understand the language of your body. Tutakuwa tunaongelelea hilo. Very very touching statement hapo. Lakini umeweza kuainisha pia the kind of cancers ambazo ziko. So basically, Madam Emily, what causes cancer?
Interesting. Huwezi kusema kitu fulani ndio ina cause cancer. Ndio maana hata ukiangalia kwa hicho kitabu, hata wakati wataalamu wengine wanazungumza, wanasema cancer associated factors or risk factors. Kama jana wakati tulikuwa tunazungumza, tukipeana awareness through the NGO Council and the other people, tulikuwa tunawaelezea, mzee mmoja alizungumza akasema anajua rafiki yake amevuta sigara kwa miaka 60 na bado ako mzima.
Ako sawa, yeah.
Mwingine akasema mwingine alitumia sigara miaka 6 na nini akaathiriwa nayo na akapatwa na ugonjwa wa cancer of the lungs.
Akapatikana nayo.
Unanielewa?
Yeah.
So huwezi kusema sigara ndio inaleta, lakini ukiangalia percentage ya watu wenye wanapatwa kama ni cancer of the lungs ama throat cancer, wengi wamekuwa exposed to smoke, nicotine smoke, cigarette smoke ama any other kind of passive smoke, continuous passive smoke exposure.
Smoking.
Na ukisema ni smoking, sio smoking ya sigara peke yake. Smoke inakuja kwa njia nyingi. Hiyo tunasema kwa air pollution, mnasema kwa fumes from the vehicles, the chemical, the nini emitted from the plastic bags and all that. Hiyo yote ni smoke. Yes. Kwa hivyo tunasema kuna associated factors.
Yeah, drinking?
Excessive.
Excessive drinking pia.
Naambiwa excessive and also depending when you are drinking. What are you drinking? Is it drinking water? Not water drinking.
Yes, not water, definitely.
Not water drink. When you are drinking, you are not drinking. When you are drinking what is not water or milk.
Alcohol. Wacha tuweke tu wazi, alcohol drinking.
Tuseme Excessive alcohol drink consumption without a proper plan.
Consumption, yes.
Because everything you do without proper diet, nutrition, it cannot be able to protect you from diseases. So if you are drinking alcohol, even if it is not excessive, and you are not observing your nutrition and your water intake, it can be a risk factors to cancer and even other diseases, many other diseases.
Yes. Na hapo hapo pia nikiangalia kwenye kitabu hapa umeangazia pia mambo ya nutrition sana sana, the kind of foods that we eat, lakini pia tunajua kwamba Madam Emily, saizi tuko na zile ambazo tunasema kwamba ni genetically modified foods, the GMOs ambazo pia walikuwa wanasema these are risk factors, ya kwamba ndizi tumeivisha within 5 days, ndizi iko tayari, inakuja market, tunaikula. It's again, hii pia imeonekana kwamba those are some of the reasons ambazo zinasababisha cancer. Is it true?
Hiyo ni kweli. Kitu chochote, unajua wakati tunasema kwa kizungu wanasema disease. Disease na mtu mwenye ameaga tunasemaga deceased. So disease and deceased They go hand in hand.
They go hand in hand.
So when you take anything that is deceased, when something is deceased, it cannot reproduce. Unanielewa? So chakula zenye kama tunasema GMO, because they cannot reproduce, those are diseased foods. And if they are diseased foods and we consume them, do we expect them to give us life?
No.
Eh?
You know.
Kitu chenye hakina uhai kitakupa uhai?
They will make us to be diseased. Hapana.
Hapana, hakiwezi kukupatia uhai.
Very true,
Kwa hivyo kitaingia ndani yako kweli, utasikia wewe kweli uko sawa, umejaza tumbo lako vizuri, umefurahia, mdomo yako imefurahia, lakini body cells, they are not getting regenerated. Body cells zenye tayari zimeathirika haziwezi kufanywa repair na hivyo vyakula vyenye havina nguvu. Ukipata kama niyo tunasema ndizi zinaivishwa haraka haraka, haziivishwi kwa kuwekwa kwa gunia kawaida ama kwa sababu ya maturity, zinaivishwa na chemicals. And any chemical that is put in the human, ikiwekwa, ikiingia kwa mwili wa mwanadamu, hiyo chemical italeta madhara kwa mwili, kwa sababu hiyo chemical itaenda ivunjavunje, ivunje body cells, iharibu the internal organs kama maini, nini, lungs. Itaenda iharibu hizo vitu kwa sababu haiwezi kutumika, haihitajiki kwa mwili wa mwanadamu. So chakula chochote kenye kimewekwa chemical direct, hicho chote kinaleta madhara kwa mwanadamu.
Alright.
Yeah.
Dakika 40 ndo hizo zinakatika baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Kama alivyokueleza ndani ya studio zetu tuko naye Madam Emily Mukomunene ambaye she's a cancer caregiver, ambassador Universal Healthcare Services, na vilevile pia ameweza kuwa champion wa masuala ya TB. Tunazungumza naye na hayo tutakuwa tunayajadili ndani ya studio zetu asubuhi ya leo kwenye Bunge la Maisha. Tumesema lazima tuzungumzie kuhusiana na afya yetu. Tuko naye Madam Emily Mukomunene na kuna kitu umeandika kwenye hii kitabu, Madam Emily, ya kwamba you listen and understand the language of your body. Expound on that.
Nafikiri umeona hapo nikiomba chupa Cha maji.
Ya maji.
Kwa sababu
Wacha na mimi nikunywe yangu.
Mwili wangu ulikuwa unahitaji maji. Pengine wengine watasema ni asubuhi na mapema, wengine watasema unahitaji maji wakati kuna jua, lakini mimi nimesikia mwili wangu unahitaji maji na ukanizungumzia, ndio maana nimeomba maji.
So you listen and understand
I listened and I understood the language of my body. Nilisikiza mwili wangu vile unasema, nikaelewa lugha yake na mimi nikaujibu. Unaweza kusikiza na uelewe na ukatae kujibu. Unanielewa? Kuna wakati unasikia pengine umeshinda hapa studio, umechoka, umetoka umeenda nyumbani, huku marafiki wanakuita mwende mkajivinjari, lakini unasikia unataka kwenda kupumzika, lakini wewe unaona, ah, hapana, wacha niende kwa mabeste wangu.
Wacha niende kwa sherehe.
Wacha niende kwa sherehe na mabeste wangu. Ukienda huko utapata siku hiyo ingine hata kazi yenyewe huwezi kufanya kwa sababu mwili wenyewe umelemewa, uko na ule usingizi na ule uchofu ulikuwa nao. Wakati mwingine unasikia unaumwa na sehemu fulani ya mwili ama tumbo inakusokota. Wewe mwenyewe unasema, ah, na hii tumbo inanisokota. Wewe unasema itapona. Unashinda ukisema siku mzima tumbo inakusokota, lakini uchukui jukumu ya kujiuliza, tumbo inanisokota kwa nini? Ni chakula sijakula vizuri? Ni chakula nimekula kibaya? Ama sijaenda haja vizuri? Ni nini nafanya, nini yuko ndani ya tumbo yangu? Unaona mtu anaenda siku 2, siku 3, hata wiki moja, akilalamika tu, kazi yake ni kusema, mpaka unaanza kuitwa huyu anashindanga na ugonjwa ya tumbo. Lakini wewe uchukui jukumu ya kwenda kutafuta ujue hiyo shida inasababishwa na nini, na nini.
Na nini exactly.
Unasikia wakati mwingine kichwa inakuuma. Kichwa wakati inakuuma, hujiulizi mbona kichwa inaniuma, nimekaa kwa jua sana, ama sijapumzika ya kutosha, ama kuna ugonjwa mwingine iko ndani ya mwili yangu yenye inasababisha kichwa iniume, ni maji sijakunywa ya kutosha, ama ni nini? Hiyo ndio nasema lazima usikize mwili wako uelewe vile inavyokuambia na tena uijibu.
na uelewe,
Kama vile uniambia good morning, nikakwambia good morning. Lazima uelewe na ujibu. Kukataa kusikiza mwili wako ndio chanzo cha magonjwa mengi yenye tuko nayo.
Okay. Na huwa mna recommend, Madam Emily, ya kwamba at least after some time twende tufanyiwe full body checkup?
Yes.
But we cannot afford it. Healthcare is very expensive in this country, Madam Emily.
So tukisema kwamba tunataka kwenda kufanyiwa full body checkup, tutatafuta unga ama tutaenda kutafuta pesa ya kulipa consultants watuangalie the full body checkup, Madam Emily?
Wacha nikujibu hiyo mimi kama Mwafrika.
Alright. Na hii kitabu umeidedicate for Africa.
For Africa.
Yes.
Yeah, I'm a Pan-Africanist.
Yes. Ah, nice, amazing, amazing. I love that.
Yeah. Juzi tulienda kutembelea my great great grandmother. Ako 130 years.
Oh.
Yes.
Okay.
Na yeye, ukimuuliza maswali kama hiyo ya full body checkup, hawaelewi kitu kama hiyo.
Amazing.
Nani anahitaji hiyo full body checkup? Unahitaji full body checkup kulingana na mimi vile naelewa, wakati uko na shida fulani ama unakaribia miaka fulani na unajua wewe maisha yako hujayaishi kwa njia inayostahili kuhakikisha uko umelindwa kiafya. Kwa hivyo umekuwa exposed to carcinogens ama vitu zenye zinaweza kuletea ugonjwa ama umekuwa mwili ukikusumbua hapa na pale ama pengine kwa familia kuna historia ya ugonjwa fulani na wewe uanze kuona hizo symptoms, tunasema symptomatic. Unaanza kuona, ai, hapa mgongo inaanza kuniuma sana na kaka yangu alikuwa anaumwa nayo ama dada yangu ama shosho yangu alikuwa anaumwa nayo, eh? Hii inaweza kuwa ni ugonjwa kitu iko kwa familia. Sasa hiyo unahitaji the full body checkup. Lakini kuna wengine bado wako na hiyo uwezo ya kwenda full body check up all the time. So badala ya full body check up, mi naambianga watu, fanya full body shaking all the time.
What is full body shaking?
Full body shaking is ile mnaita PE exercise. Fanya tizi. Eh? Kama vile ukipata Radio Maisha wakiweka ngoma, tingiza mwili yako, fanya hiyo tizi.
Very, very important. Na nimeona umeingia ulikuwa una dance kabisa.
Kwa sababu, ukifanya hiyo tizi, unatingiza mwili yako, kama kuna mahali kitu ilikuwa inaenda mrama, inajilainisha yenyewe. For example, watu wenye wanashinda pengine wanafanya kazi kwa ofisi ama wenye wanashinda wameketi kwa soko. Unajua watu wakienda kwa soko, mnaenda asubuhi, mnanunua bidhaa zenu. Ukirudi ukiketi mahali utaketi, utaketi hapo ukingojea mteja ama kwa duka. Huwezi kusema hiyo ati unafanyisha mwili wako kazi. Hiyo mwili yako umeweka parking kama gari iko parking.
So you need to work out kidogo.
You need to work out kidogo.
Amazing.
Because if you don't work out, eventually lazima utatafuta pesa ya kwenda full body check up. Ndio uende uangaliwe ni nini zenye uliweka parking, ukapata pengine sehemu fulani imelalia ingine, sehemu fulani imebeba mafuta zaidi, sehemu fulani imejaa maji yenye ulikuwa unastahili utoe, na wewe ukisikia kutoa hiyo maji uende kutoa, ama imekaukiwa kwa sababu bado tena utumii hiyo maji.
Alright.
Yes.
You're also an ambassador wa maswala mazima ya universal health care coverage. Sahizi tuko na SHA, tuko na a lot of things that are going on in the country kuhusiana na general ama generally kuhusiana na sekta ya afya. Nataka tulipe madeni kidogo, alafu tukirudi tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na hiyo ambassadors wa healthcare, I mean universal healthcare coverage, na what was the vision behind it na tumeachieve hii mambo ya universal healthcare. Manake tukisema kitu ni universal inamaanisha kila mtu Anafaa kupata huduma.
Kila mtu. Ni haki yake.
Ni haki yake. Tutakuwa tunazungumzia hilo, lakini ndani ya studio zetu tuko naye Madam Emily Mukomunene, na kama alivyokueleza ni health consultant, vile vile pia amekuwa ni ambassador wa, I mean, amekuwa ni ambassador wa maswala ya TB, champion wa TB na ambassador wa universal healthcare coverage. Madam Emily, universal healthcare coverage.
Yes.
Yes, tuongelee hiyo. Are we still implementing it kwanza kama taifa? Maanake kuna confusion nyingi, kuna SHA, kuna universal healthcare. What is all this?
According to the understanding ya sisi wana Kenya, tunadhania universal healthcare, tunadhania ni ile insurance cover. Universal healthcare is not the insurance cover. Universal healthcare ilikuwa enacted by World Health Organization. Na universal healthcare, nini lengo lake ni kuhakikisha every person has access to health service,
to healthcare, Good healthcare actually.
To access to good health service at the point of need without suffering any financial constraints.
All right.
Access to quality healthcare
healthcare without suffering any financial constraints. I love that.
Yes. And then the other one, it entails in the package of universal healthcare prevention, treatment, Prevention, treatment, moral support, that is a psychological support, and all that, nutrition, food, because you can't talk of healthcare without food. And then it has also a component of prevention that requires awareness. And awareness is included in the health education. And health education is where we say we teach people, like the way you asked, does everybody have knowledge on cancer prevention? So no matter what insurance we give, whether it is SHI or SHA or NHIF or Obamacare or whatever care or Uhuru or Ruto care we give the people, if we do not embrace the component of the global aspect of universal healthcare, which talks about prevention, it cannot be sustainable.
Or Shisha.
Just imagine now if the Radio Maisha or the Standard Group, they gave each one of you, wawapatie insurance ya hospitali. Mimi niko na hakika wakati nilikuja pale kwa mlango, singepata hata mtu akunileta ndani, kwa sababu ungepata huyu ako na homa kidogo, ameenda kwa hospitali kwa sababu agharamii matibabu. Ungefika pale unapata hata askari hakuna. Unapata turnover hata wafanyikazi iko juu, kwa sababu kila mtu angekuwa anajua niko na free medical care. Kwa hivyo wacha niende nikaitumie. For it to be sustainable, we must educate people. Lazima tufundishe watu mambo ya prevention. Health education must be embraced, which is an aspect of universal healthcare. Wakati tulipata universal healthcare after the 2017 elections, when it was launched, I remember I had an interview with one of your media houses na nikuambia for us to sustain, for it to be sustainable, we must be able to teach people hiyo mambo nimekuelezea hapo. Hiyo mambo nimekuelezea hapo. Na kwa sababu watu hawajafundishwa hiyo mambo, ndio unaona magonjwa kama ya saratani imekuwa mingi zaidi. Unapata magonjwa kama HIV inapanda juu among even very young people. Unapata mambo ya arthritis inaenda juu. Mambo mingi inakuja pamoja. So without proper education, universal health care is not achievable. About the insurance, SHI and SHA, whether it is working or not, Kenyans critically need the insurance policy because cost of treatment is very high. Si ya saratani peke yake, ni ya magonjwa mingi, na wananchi wengi wanategemea hiyo policy, hiyo insurance yenye serikali inapeana Wewe unajua kuweka pesa polepole ati ndio uweze wewe wakati unagonjeka uweze kwenda kupata matibabu.
yenye itawasaidia. Ni kazi ngumu sana.
Ni kazi ngumu sana.
Very true.
Lakini ukiwa umelipia hiyo insurance, hata kama unalipa every month or once a year, unaona hiyo ni kitu umeweka hapo, wewe hujui utaitumia siku gani, lakini wakati utakuwa kweli unahitaji, utapata iko hapo, utauliza, "Oh, nitatoa wapi ndio ifike kiwango fulani?" So having a good working insurance policy, it is very very important. Inasaidia watu na we wish it could be able to cover even many people in many sectors.
Yes, as much as possible.
As much as possible.
All right.
Because Kenya tunahitaji a working insurance policy.
Yeah, US has a new president, Donald Trump, na kuna baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuimplement ikiwemo ya kwamba, you know what, tuna withdraw maswala ya WHO, World Health Organization, na ikasemekana kwamba pia kuna baadhi ya funding ambayo ameweza kuikata, na hii ikasemekana kwamba ita affect mojawapo ya magonjwa, being a champion, ni kwamba ni TB, malaria na HIV.
HIV. Yes.
What's your take about that?
Tunasema hiyo kitu iko 50-50. Kuna mahali tunaona hiyo withdraw inafaa. Kuna mahali pengine tunaona pengine ingekuwa na warning.
Unpopular opinion, eh?
Because what we say, vile tunasema vile president wa US amefanya ni kama mko kwa barabara, alafu all of a sudden mkiwa kwa tuseme expressway ianguke chini. Unajua itaangukia magari ikiwa yenye iko chini na nyinyi pia nyinyi wenyewe mtaanguka, kutakuwa na madhara makubwa.
Very true. Very true, very true.
Lakini kukiwa na warning, tuambie expressway kuna mahali iko na crack na mjichunge, after baada ya mwezi moja haitakuwa inatumika. Unaona mtaenda ile inaitwa reducing. Reducing, mnaanza sasa, mnaanza kutafuta tutakuwa tunapitia wapi. Sasa hakupeana hiyo warning. Hiyo tu ndio makosa kubwa. Lakini the fact that amesema wana withhold, The fund by itself. Kama sisi hapa Kenya, we over 60 years old. Over 60 years old, KEMRI imekuwa hapo na iko hapo mpaka sasa. Apart from KEMRI, wa Kenya, kama hata wewe nikikutazama hivi, we are very intelligent people.
Very true.
Best brains I can say in the world ziko Kenya. Kenyans have better brains than the Americans and even the Chinese. Why have we not used those brains to manufacture vitu kama ARV? Because kitu ya juu sana yenye imeathirika ni ARV na inaitwa nini, funding ya awareness to champions for tuberculosis wenye wanakumbusha watu tutatumia dawa la saa ngapi, kumbuka uende uchukue your treatment for the week.
Very
Hizo ndio zimeathirika zaidi. Lakini mbona sisi wenyewe hatujatengeneza our ARVs? Tuko na medical students. We have the best facilities, state of art medical schools and best brains. Why do we want to keep on staying on our knees, begging, praying to men, not praying to God? Why do we want to stay on our knees praying to men? Is it because of the skin color?
Not
Is it because they have the title of superpower? Eh?
Yeah.
No, it is not allowed at all. It is high time we put our acts together. Kitu inaitwa domestic financing. By the way, ukiangalia pesa yenye tulikuwa tunapata kutoka kwa hiyo funding, we were only receiving 30% of the funding ndio ilikuwa inakuja kutuwezesha kufanya mambo yetu ya matibabu na hiyo mengine. 70% inaenda kwa logistics and planning of the USAID and the other ones. Are you getting me?
Yeah.
Hiyo 30% yenye tulikuwa tunapata ni kusema sisi tukiweza kufanya our budgeting properly na to reduce our own extravagance, we cannot be able to afford really to take care of our people. We need to put our acts together. Much as what they have done without warning, it is not good. But it's a wake-up call. A wake-up call, a wake-up call, which you remember in 2020 when we got COVID, there was global shutdown, global lockdown.
It's a wake-up call, yes.
What happened? Kenya was among the countries that came with developed or innovated emergency response. Unasikia students kutoka KU wametengeneza hii, wamekuja na nini, oxygen, whatever, vitanda, those kind of things.
Mask pia tulitengeneza wenyewe.
Everything. Within no time. Are you getting me?
Yeah, very true.
We came with those innovation. So we cannot say we cannot do it because we don't have the raw material. Where did we get the raw materials at that time? And there was a lockdown. What raw material can we get in this country?
We can do it here.
What kind of raw material can we get in Kenya? We have everything. We have what it takes. What we need is for us to be focused people. Tuweze kuwa focused, tuweze kufundisha watu wetu on how to do it, not kuwa perfect.
Kuna kitu nataka tukimalizia malizia, kuna kitu umeweza kuangazia kwenye kitabu hapa na unasema kwamba when you talk of cancer and the fact that it's a lifestyle disease, then it becomes our collective responsibility to create cancer awareness.
Yes.
We need to create the awareness.
We need to create awareness.
Yes, tuwaeleze watu.
Right from schools. Kumbuka tumeongea mambo ya nutrition, mambo ya vyakula. Nutrition si kusema ati mboga ikuwe nusu sahani ni mboga. Hiyo mboga lazima ikuwe imepigwa vile inastahili. Overcooked vegetables will not give you the nutrients you need. Wakati unakula chakula na unakunywa maji katikati, utaweza.
So plate yetu inafaa kukaa vipi, Madam Emily?
Hata ukiweka nusu iwe mboga.
Tuanze na breakfast.
Breakfast, kunywa maji.
Ukiamka unakunywa maji kwanza.
Ukiamka kwanza.
Warm water, cold water?
It does room temperature or warm. Usafisha kinywa chako, kunywa maji. Kwa nini unakunywa maji? Tumbo ni bakuli. Uliweka chakula usiku, jana.
Jana.
Sasa unarudi tena unaweka chakula kabla hujaosha bakuli ya jana, utakulia kwa hiyo chafu?
Haiwezekani.
Kwa hivyo ukiweka hiyo maji unaosha bakuli chako. Fasting. Ukitoka hapo, ukule matunda, unaweza kula matunda na vegetables. Raw vegetables kama cucumber, nini. Ukikula hizo you are guaranteed vitu tunaita micronutrients, zile nutrients zile tudogo tudogo tumekuwa fully assimilated in the body. Sasa hiyo sahani ni safi, zimeingia, zimekuwa digested, zimeingia kwa mwili, utang'aa wewe mwenyewe. Kutoka hapo, ukitaka ngwashi yako, ukitaka nduma, ukitaka mandazi, weka ndani.
Na chai kidogo.
Weka whatever else unataka sasa, weka ndani. Lakini umekunywa maji, umekula mboga na matunda kwanza. Yeah.
And then from there, ukiendelea every 2 hours, naambianga mtu take a glass of water.
After every two hours.
Usingojee kiu ama useme kuna mvua usikunywe maji, lazima ukunywe maji. Magonjwa mengi yanasababishwa kukosa maji na kukosa vitamins zinatoka sana sana kwa mboga. Yes, na matunda pia ikiwamo.
Supper?
Supper ni kulingana na we mwenyewe, kwa sababu kama ni ule mwenye pengine upati ya lunch, siwezi kukwambia ukule supper light.
Something light?
Yeah, ni kulingana na we mwenyewe. Lakini every time uhakikishe uko na mboga na hiyo mboga iwe haijakuwa overcooked. Yeah.
Asante sana, Madam Emily Mukomunene. Thank you so much for the book, by the way, Madam Emily. Na iko autographed, msikilizaji. Thank you so much, Madam Emily, and thank you so much kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu. Asante sana.
Unajua kitabu kuna ingine inaitwa The Doctor Must Be Crazy.
The Doctor Must Be Crazy.
Yeah.
I need a copy of that.
I'll give you a copy. It's one of the most popular books because hiyo kitabu lazimika kuandika nikiwa pale Kenyatta Hospital. Nilikuwa nafundisha mambo ya kansa na saratani. Hapo unaona mama amebeba mtoto anamleta hospitali, mtoto ako na homahoma, amefura huku, na huyo mtoto daktari akienda kumzungumzia mtoto akilia, mama anampatia juice. Mtoto mwenye homa asubuhi amefura tonsils na ni juice anapewa.
Na anapatiwa Juice. Wow.
Unaenda kutembelea mgonjwa wa diabetics ako admitted, unampelekea soda na keki. Ndio kasema the doctor must be crazy. Is this is what the doctors endure? They must be crazy.
Very crazy.
Na kuuliza, unaruhusu hawa waletee mgonjwa kwa ward? Mgonjwa wa kansa unamletea kuku mrembo na chipo kwa ward? Daktari wakasema sisi kazi yetu ni ngumu kwa sababu we are very busy. Nikwambia, what about the public health? Wakasema sasa hao ndio wafanye kazi. Nikwambia daktari, you must be crazy. So I got the title, The Doctor Must Be Crazy.
I need a Copy of that too. Anaitwa Madam Emily Mukomunene, health consultant, cancer caregiver. She's an author. Kitabu kiko nje, tunakipata wapi by the book?
Ziko Savanis Bookshop.
Savanis Bookshop.
Textbook Center.
Unazipata pale.
Ziko hapo.
Hii copy ambayo niko nao ni Handy Tips on Cancer. The Doctor Must Be Crazy pia is another book.
Handy Tips on
Unaweza kwenda pale.
Yeah, Handy Tips on Cancer is forwarded by Dr. Catherine Nyongesa ya of Texas Cancer Center. Alipokiona alisema hiyo kitabu imeandikwa kwa lugha ya mwananchi, inazungumzia mwananchi, vyakula vyetu, desturi zetu, culture yetu, ili tuwezane na mambo yenye inatumbukiza pale pale.
Na nimeiona iko kwa lugha ya mwananchi kabisa. tuweze kunini hapo.
Tuweze kujiokoa wenyewe.
Asante. Madam Emily Mukomunene, health consultant, cancer caregiver, an author, a counseling psychologist, a TB champion and founder, Ambassadors of Universal Healthcare. Tumpishe Sam Amani atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3. Water CV.